Nasikia kwako. I am on the helm of power in the district.
Kwa tafsiri ni kwamba si kweli kwamba umejiuzuru nafasi hii.
Ndio bwana, watu wa mitandao bwana, mna shida kweli. Sikiliza,
Ndio.
as a matter of principle, sawa. Appointing authority huwa inatangaza imekuwa appoint, sawa. Vivyo hivyo appointment hapo inaposizi kwa wema mko baya ni appointing authority inatangaza, sawa. Sasa kama umesikia appointing authority imetangaza, maybe it is true, lakini hawajatangaza. Nishamwambia na mwenzako.
Okay. Na umezipokeaje taarifa hizi kwanza wewe mwenyewe? Ni muda gani pia umepata taarifa hizi za kwamba?
Nimekasirika kwa sababu wananichukulia mabaya kuondoa na nini kuniondolea nani unga wangu ambao naupenda.
Ndio. Na taarifa hizi umeanza kuzipata wapi kwa mara ya kwanza?
Nimepiga simu, hata na mke wangu amenipigia simu. Just imagine mke wangu amenipigia simu ya hii.
Ndio.
Sasa singekuwa kwanza kujua. Ameona kwenye mtandao.
Okay. Okay. Na ni mara ya ngapi unapokea taarifa kama hizi? Tangu
Hii ndio mara ya kwanza
Na kuna simu zozote ambazo umezipokea kutoka uongozi wa juu zikihoji taarifa hizi?
sijapokea,
Okay. Lipi ungependa kuzungumza na Watanzania kuhusiana na taarifa kama hizi ambazo zimeenea muda mfupi uliopita?
sina la kusema. Leo nilikuwa ofisini, leo ndio nimetoka sasa hivi. Nilikuwa kijijini leo ofisini.
Ni vitu gani hasa ungependa kuona vinafanyiwa kazi ama vinafanyiwa marekebisho katika serikali hii ya awamu ya 5?
Sina comment.
Kwa nafasi yako ni ushauri gani ungependa kumpatia Rais John Pombe Magufuli katika uongozi wake?
Sina comment.
Okay, neno lolote lile ungependa kuzungumza na Watanzania kwa ujumla?
No comment please.